Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mtazamaji wa Watetezi TV, hapa tuko kijiji cha Naisinyai, ni mita chache kutoka nyumbani kwa Bilionea Laizer, ambapo kuna zoezi hapa linaendelea la uchinjaji na uchomaji. Kama unavyoona, Bilionea Laizer amechinja ng'ombe takriban sita kwa ajili ya ibada ya shukrani, na hapa ni zoezi la uchomaji linaendelea. Kama unavyoona, vijana na wazee wamekusanyika katika eneo hili kwa ajili ya uchomaji, ambapo baadaye nyama hizi zitapelekwa katika shughuli maalum ya sherehe ya shukrani baada ya kupata madini makubwa kabisa ya Tanzanite na ambayo amemfanya kuweza kuwa bilionea. Katika eneo hili unavyojionea kuna wazee, kuna vijana. Na Watetezi TV tumeweza kuzungumza na baadhi ya wazee ambao wamefika. Hebu mzee tusaidie.
Inaashiria, mimi naitwa Lucas Masita. Inaashiria kuwa ni sherehe uliyoamua kuandaa nyumbani kwako kwa ajili ya watu wote, na sherehe hiyo ni kwa ajili ya shukrani kwa ndugu Sanu Laizer. Kwa hiyo ndio maana tumejikusanyika sehemu kama hiyo. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Naipo. Ni tunaiona kwamba ni jambo la kawaida na tunatakiwa wote tufate maadili kama haya ambayo mwenzetu aliyofanya. Kwa hiyo hii ni sherehe kwa ajili ya shukrani.
Ni wakazi wametoka katika maeneo gani ambao kama tunavyojionea hapa ni wakazi ni wengi?
Hamna, waliokuwa hapa ni wakazi wa hapa hapa Naipo pamoja na Naisinyai pamoja na kata ya Mererani na wageni mbalimbali waliokuja ni kwa ajili yetu ya sherehe. Kwa hiyo ndio maana.
Mmechinja ng'ombe ngapi hapa leo hii?
Tumechinja ng'ombe sita.
Unazungumziaje zoezi hili la uchinjaji katika eneo hili? Kuna mtu mwingine ameweza kufanya tukio kama hili la kuweza kuita ndugu, marafiki na jamaa kuweza kula kwa pamoja?
Hamna, huyu ndio namba moja. Huyu ndio ameanza.
Mtazamaji wa Watetezi TV, tuko hapa nyumbani kwa Bilionea Laizer.
Mungu anajua kuwatambulisha watu wanaomtegemea.
Kama tulivyokuahidi kwamba tunaendelea kukuletea matukio yanayoendelea kujiri hapa.
Watu wameweka sana imani sana ushirika wa
Kama unavyoona kwa sasa ni sherehe kubwa kabisa ya shukrani inaendelea hapa.
Lakini pia kuna
Wananchi wanaotoka katika maeneo mbalimbali wakiwepo maeneo eneo hili wameweza kujumuika pamoja kwa ajili ya sherehe hii, kwa ajili ya kumrudisha Mungu shukrani baada ya kupata madini makubwa kabisa ambayo yamemfanya kuweza kuwa bilionea mpya.
Niwakaribishe sasa.
Airoroki ntae tosotua le Nkai.
Ninawasalimia kwa jina la Yesu.
Etegelua ntae Enkai.
Mungu amewachagua ninyi.
Ayieu najoki ntae ore ilo pookin oiroro enaang'
Ninasema kwa kila mmoja aliyekanyaga boma hili Ataondoka na baraka.
elo emayiana. Ayieu naliki ntae ajoki.
Nahitaji niseme na ninyi hivi.
Ore osotua naa iltung'anak.
Upendo ni watu.
Ore taata nji enadol kulo tung'anak.
Ninavyowaona watu wote hapa,
Naeku natiu enairo mwanasiasa nairo naleng.
Ninakuwa kama mwanasiasa, ninahitaji kuzungumza zaidi.
Namayiolo taa siasa.
Na mimi sio mwanasiasa.
Mayiolo itu aikata nanu ajing ubalozi wa nyumba kumi.
Anasema sijawahi hata kuwa balozi wa nyumba kumi.
Kake.
Lakini
ore paa ayiolo airoro taata nji.
Na kwa nini naweza kuzungumza hapa sasa hivi?
Akisisimuka naleng oltau lai tena.
Moyo wangu umebubujika sana kwa ajili yenu.
Amu ategelua Enkai tena.
Maana Mungu ameniteua hapa.
Amu mee engolon ai.
Sio kwa nguvu yangu nimechaguliwa.
Netegelua ilaturok lainei.
Amewachagua na wachimbaji wangu.
Amu etipika enkanyit.
Maana wameniwekea heshima.
Atiaka duo miturishoo taata ekipuo aanya endaa tenebo neponu.
Amewaambia msiogope, maana leo mtakula na kunywa hapa.
Nikinya endaa oltung'anak lang pookin.
Tutakula chakula na watu wetu wote.
Ore ena nataase tene naa Enkai ing'uaa.
Hichi kilichofanyika hapa kimetoka kwa Mungu.
Ore oshi nanu enkomono arubare.
Amesema mimi huwa ninatembea kwa maombi.
Naa ormchungaji lai laifundisha ina.
Na ni mchungaji wangu wa usharika amemfundisha hivyo.
Meeta enkata nemalo sinanu enaa loshi tung'anak oopuo oloiboni. Nalo oloiboni lai.
Hamna muda ambaye haendi kwenye maombi kama wengine wanavyoenda kwa waganga wengine wa kienyeji.
Nalo ajoki kaja taa etiu.
Anaenda kumwambia Mungu inakwe.
Ore eululu ai.
Anasema shimo yangu.
Eyiolo ilaturok lainei.
Wachimbaji wangu wanafahamu.
Wanaanza sala saa 12.
Iteru enkomono saa 12.
Wanamaliza saa 1.
Niidip saa 1.
Na wanazama chini.
Nepuo atua enkop.
Ore ina
Na hiyo
nemetii likae tung'ani laatesheta kiroho ormchungaji.
Na hakuna mtu aliyenijenga kiroho kama sio kiongozi wangu mchungaji.
Namfurahia sana nikimwona mchungaji wangu.
Agira ashipa naleng adolta olairritani lai.
Adolta ajo iroro taata toloiboni le Nkai neeku etaa etijing'ua eseriani atua ena.
Amesema ameongea kama nabii wa Bwana na baraka imekuja kwenye familia yangu.
Ajoki ntae ashe naleng.
Anasema ninawashukuru sana.
Nanyor intae naleng.
Nawapenda mno.
Anyor irmurran ormoruak.
Nawapenda vijana na hata wakina baba.
Nanyor intasati.
Napenda wakina mama.
Ajoki ntae.
Nawaambia hivi.
Ente emayiani ntae tenkarna Enkai.
Mungu awabariki kwa jina lake.
Ore ilo leming'uaa Enkai ming'uari.
Huyo ambaye amwache Bwana, Mungu naye hatamwacha.
Enterie enkomono tewueji pookin nipuopuo.
Unapofanya kazi zako, anza kwa maombi.
Aliki ntae ilaturok le Mererani ajoki.
Nahitaji kusema na wachimbaji wa Mererani hivi.
Tufanye maombi wote.
Emataas enkomono pookin.
Amatomonoki orais lang.
Tumuombee rais wetu.
Amu ore orais lang naa oltung'ani otegelua Enkai.
Maana rais wetu amechaguliwa na Mungu.
Eeta oltau le matoleo nzuri.
Ni rais ambaye ana moyo wa kujitolea.
Ore paitau lelo soitok nalaikino aitau tende wueji najoki mayieu naipung' alo. Ore paipung' alo naton inkolong'i are.
Alipotoa zile mawe akashindwa kuyachukua, akaenda akakaa mahali siku mbili.
Naipoti ajoki wou amu kiponunui eponunui ainyang' tene.
Akaitwa akaambiwa njoo maana itakuja kununuliwa hapa.
Nilifurahi sana.
Nejo nashipayu naleng.
Ore ina biashara peesa.
Na hiyo biashara ilipofanyika, Nimeridhika kwenye moyo wangu.
Aisike toltau lai. Ore ilo tung'ani ojoito etelejaki Laizer.
Na mtu ambaye anasema Laizer amedanganywa, Sijadanganywa.
Itu aleji. Akaipongezaki.
Nimepongezwa.
Naishooki haki ai pii.
Na nimepewa haki yangu yote.
Kwa hiyo ore ilo tung'ani ojoito nejia metii onyoo.
Kwa hiyo huyo ambaye anasema nimedanganywa haipo chochote wala sio kitu.
Ore ilo ojoito nejia ormchonganishi.
Na huyo anayesema ni mchonganishi.
Kiamini yiok erikore natii atua enturore.
Tunaamini uongozi ulioko kwenye swala la uchimbaji.
Ore nena naatejoito ae nejia ake etiu.
Hayo yaliyofanyika na yaliyotendeka ndivyo yalivyo.
Ore lelo oojoito nejia.
Hawa wanayesema hivyo
Iloshi ake lemeiruk entoki pookin.
Ni hao hao ambaye ni kama wakina Tomaso.
Lemeiruk Enkai.
Meeta entoki nairuk, hawana chochote cha kukubali.
Ajoki ntae.
Anasema hivi,
Kiting'idate naleng.
Nimefurahi sana.
Najoki ntae, ore oltung'ani pookin otii ene, mimpung' tenaang' itu iwok enkare.
Anasema watu wote walioingia hapa tusiondoke bila hata kunywa maji.
Amu etamayiana yiok Enkai, ore maata entoki naisho ntae.
Maana Mungu ametubariki na mimi sina cha kuwapa.
Ore ina are naisho ntae nelo Enkai amayian ina are.
Na hiyo maji ambaye ninawapa, Mungu ataenda kubariki hiyo maji.
Ore iltung'anak lainei otii eululu ai, ajoki ntae ashe naleng tenkanyit sapuk.
Ninawaambia wachimbaji ambaye ni wa kwangu, ninawashukuru sana.
Te uaminifu niatata.
Kwa ajili ya uaminifu mlionaye.
Madoiki oshi nanu eululu.
Mimi siingiage kwenye shimo.
Lakini ore uaminifu nataase naa sapuk naleng.
Lakini uaminifu ambaye mmefanya ninyi ni uaminifu mkubwa sana.
Ajoki ntae ashe naleng.
Ninawashukuru sana.
Airoroki sii ntae ilooetuo tenkarna e Yesu.
Ninawasalimia wote kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu.